Naam, habari za asubuhi wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2. Karibuni tena kwenye kipindi chenu cha Sports AM kama ilivyo kawaida kila siku za Jumamosi na Jumapili mnakuwa nami Mahmud bin Zuberi kwa mwendo wa takriban dakika 90 zilizogawanywa katika awamu mbili. Awamu ya kwanza nakuwa na mwanamichezo ama mchezaji aliyevuma katika anga za kimichezo nchini kwa takriban muongo mmoja uliopita, na katika awamu ya pili huwa tunaanza na segment ya news kidogo kuhabarishana yaliyotufikia katika meza yetu ya Sports AM kabla ya kuungana na jopo la wachambuzi wangu wa kupitia mijadala iliyotawala katika anga za kimichezo katika juma husika. Na leo hii Jumamosi ya Novemba 17 mwaka 2018 katika studio za Azam Sports 2 ninaye beki wa zamani wa klabu maarufu nchini Majimaji ya Songea, Milambo ya Tabora na Simba Sports Club ya Dar es Salaam, Abdallah Waswa. Abdallah Waswa, karibu sana katika studio zetu za Azam Sports 2.
Asante sana.
Habari za miaka mingi bwana.
Namshukuru Mungu bwana.
Ni miaka mingi kweli kweli, maana mara ya mwisho mimi na wewe kuonana ulikuwa uko Simba pale, sio?
Ni kweli.
Mwaka gani ilikuwa? 99 au 2000?
Kama hivyo. 90
Mara ya mwisho 99 ile na Ngurukuru ile mkaenda kule goli la Jemedari ndio tulisafiri wote kwenye ile basi likaribika njiani.
2000.
Tulikuwa na marehemu Zoe 7000 kwa mwaka 99 ile. 99.
Sawa sawa.
99 nakumbuka na Ngurukuru boda pale ile Lindi ya zamani, barabara mbovu.
Ndio. Sawa sawa.
Tupo kwenye basi, naitwaje ile basi? Tandika mlipandia, mnatokea kwenye kambi yenu ya Luatan.
Basi bovu bovu ile.
Mkaenda mkanyosha goli 1-0, mkavunja mechi dakika 45.
Ni kweli.
Sawa sawa. Baadaye mkaenda mkakaa muda mrefu Mtwara.
Ni kweli.
Mkakaa mechi za kirafiki pale. Wakati ule Mtwara walikuwa wana timu ligi kuu, Bandari kwa daraja la kwanza. Nikaa muda mrefu sana pale.
Sasa.
Na katika safari ile niseme tu Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani Rajabu Msoma, tulikuwa naye pale. Pia tulikuwa naye marehemu Zoe 7000. Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani. Tumewapoteza hao.
Sasa.
Mwalimu mmoja mzuri kabisa kutoka Burundi alikuwa hapa nyumbani, lakini na midfield mzuri Rajabu Msoma. Katika umri mdogo tu wa ujana Mwenyezi Mungu alifupisha uhai wake. Naam, Waswa, habari za siku kwa ujumla?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sports AM leo inaye Abdallah Waswa. Abdallah Waswa kwa muktasari ni mchezaji ambaye aliibukia hapa Dar es Salaam. Baadaye alikwenda mkoani Songea akacheza klabu ya Majimaji kule. Aliondoka pamoja na Madaraka Selemani nadhani. Kutoka hapo akaenda Milambo ya Tabora. Akiwa Milambo akawa miongoni mwa wachezaji wengi waliojiunga na klabu ya Simba, nadhani akiwemo na Wilfred Kidao pamoja na Renatus Njohole kama utakumbuka. Simba Sports Club ina historia ya kuvuna pale Milambo ya Tabora, kwani ukiondoa Abdallah Waswa, wachezaji kama Feruz Chelu walitoka pale Milambo ya Tabora, Wilfred Kidao kama nilivyomsema, Renatus Njohole na wengine akina marehemu Musa Msangi na Mrisho Moshi, wote walitoka pale Milambo ya Tabora. Baadaye wakaja kina Amani Mbaruku, Majuto Kom. Haya yote yeye Waswa ndo atakayetusimulia na kutukumbusha namna gani yeye alitoka Milambo akaingia Simba, alikuwa na kina nani, akutana na kina nani. Namgeukia tena Abdallah Waswa. Abdallah Waswa, karibu Azam Sports 2.
Naam. Asante sana.
Sisi ni soka bwana. Naam, miaka mingi tumezungumza tangu tumepotezana mwaka 99.
Sawa sawa.
Leo tunakutana tena miaka mingi sana.
Sana sana.
Tumeshakuwa watu wazima wazee kabisa.
Kabisa kabisa.
Kwa mwenye majaliwa ya mvi anazo nyingi, wenye majaliwa ya vipara ndo kama hivi unaona.
Naam.
Abdallah Waswa, sasa kama nilivyokuambia ni miaka mingi sana tangu tumekuwa tukuoni katika anga za kimichezo.
Naam.
Na kizazi cha sasa hivi kwa kweli ukiwaambia Abdallah Waswa hawajui ni mtu gani. Kwa hivyo vyema ungeanza kutupa historia yako kwa muktasari. Wewe ni nani? Ulizaliwa wapi? Ulipita pita wapi katika anga zako za kimichezo mpaka ulipomalizia? Karibu Abdallah Waswa.
Asante sana. Mimi naitwa Abdalla Saidi Mafumbi almaarufu Abdallah Waswa.
Abdallah Saidi Mafumbi almaarufu, naam, anaitwa Abdallah Said Mafumbi almaarufu Abdallah Waswa.
Abdallah Waswa.
Kwa kipindi chote ambacho anacheza mpira watu walimfahamu kwa jina la Abdallah Waswa, lakini kumbe Waswa ni jina la utani tu. Na hili jina la utani alilipata vipi? Abdallah Waswa mwenyewe atatuelezea baadaye hapa, lakini jina lake ni Abdallah Said Mafumbi. Hilo ndilo jina lake halisi. Huyu mchezaji ambaye kwa hakika wakati wake akiwa anacheza mpira mkoa wa Songea wanamkumbuka sana. Majimaji ambayo alichezea ilikuwa moja kati ya Majimaji tishio sana pale.
Majimaji ambayo ilifikia paka kutoa ubingwa wa Ligi Kuu ya Muungano Tanzania. Baadaye akaenda Milambo, na Milambo pia akaenda kuwa mmoja kati ya wachezaji waliounda kikosi kizuri kilichosumbua katika soka ya Tanzania, hata ikaitwa Taifa Jipya. Wakati huo Simba ile taifa kubwa, Yanga inaitwa Umoja wa Mataifa. Na kwa kusumbua kwake Milambo ya Tabora ikiwa na wachezaji nyota kama kina Idi Moshi, Wilfred Kidao, Kureshi Ufunguo, wakapewa jina Taifa Jipya. Na wakumbuka kama kina Ali Manyanya pale walikuwa katika ile timu, golikipa wao Peter Poka, Ramadhani Mvulana. Milambo ilikuwa moja kati ya timu ambazo kwenye soka ya Tanzania miaka ile ya 90 ilileta burudani nzuri sana, lakini bahati mbaya sasa hivi Tabora wanaisoma namba. Na mgeukia tena Abdallah Waswa, tuendelee na kusikiliza mengi zaidi kutoka kwake. Waswa, tuendelee sasa katika historia yako. Umesema Abdallah Saidi Mafumbi ndio jina halisi, Waswa la utani.
Naam.
Kwa nini Waswa lilikuja? Tuanze na hapo.
Waswa nilifananishwa na mchezaji mmoja wa Uganda. Ndo wakanifananisha kutokana na umahiri wa uchezaji wangu, wakanifananisha na yule mchezaji kutoka Uganda ambaye anaitwa Waswa.
Okay. Nashukuru sana. Tuendelee na historia yako. Abdallah Saidi Mafumbi,
Mimi nimezaliwa mwaka 1968 hapa mkoani Dar es Salaam.
Ndio, ndio.
Wazazi wangu walikuwa wakiishi Manzese Tip Top na mimi ndiko nilikokuwa nikiishi.
Ndio, ndio.
1982 nilihitimu elimu yangu ya msingi katika shule ya msingi Uzuri Manzese. Sikubahatika kuendelea na masomo, ingawa baadaye nilijiendeleza zaidi. Maisha yangu ya mpira kama ilivyokuwa desturi ya wachezaji wengi, nimeanza na mpira nikiwa shuleni. Shuleni sisi tulikuwa na kawaida ya kuchagua timu ya shule kupitia mechi za madarasa. Nikachaguliwa mimi katika timu ya shule ya msingi nikiwa kama mchezaji, nikachaguliwa pia kuwa kama captain kutokana na umahiri wangu. Lakini baada ya hapo kaendelea hivyo katika mwaka huo 82 nilivyohitimu elimu ya mwaka 82 nilipohitimu elimu ya msingi, nikawa nipo nyumbani, lakini nikawa najishughulisha na masuala ya mpira na timu yangu ya Sifa United. Kabla Sifa United tulikuwa na timu yetu pale ya watoto ilikuwa inaitwa Panama.
Panama.
Panama. Baadaye wachezaji wa Panama, baadaye tulipotoka Panama wote tukajiunga na timu ya Sifa United. Kwa hiyo Sifa United tukaichezea Sifa United kwa mafanikio makubwa, kwa sababu Sifa United ilikuwa timu moja maarufu sana pale Manzese na tulikuwa tukishiriki vikombe.
Tujaribu kwenda kwa kukimbiza kidogo historia, hata muda wetu hautoshi. Timu gani ilikuwa iliyokutoa wewe ukaonekana Majimaji? Timu gani?
Timu ambayo ilikuwa imenitoa mimi kuonekana Majimaji ni hiyo kwanza Sifa United.
Ndio.
Lakini baada ya Sifa United mwaka 84 sisi wachezaji wengi pale tukawa tumepata ajira W kiwanda cha Kibuku.
Kibuku.
Pale tupata ajira, tukwa ile timu ilikuwa inashiriki mashindano ya ligi daraja ya tatu. Umeona, kwa hiyo tukawa pale ndipo nilipoonekana mwaka 84. Kwa hiyo tukaenda hivyo, tukawa tumecheza mpaka mechi za kanda. Baada ya kucheza mechi za kanda mwaka 88 ndio nikajiunga na timu ya Majimaji.
Majimaji.
88.
Unatoka Sifa.
Natoka Sifa, natoka timu ya Kibuku, nikajiunga na Majimaji.
Kwa uliingia Majimaji unatoka Kibuku au Sifa?
Nikitokea Kibuku, lakini timu ya Sifa ilikuwa timu ya nyumbani, bado tulikuwa tunashiriki vikombe, lakini
Ndio. Sawa sawa, nimekuelewa. Kwa Kibuku ndo ambao ilifanya uonekane. Naam. Na Majimaji mlikuwa wachezaji wangapi labda mmetoka Kibuku kwenda Majimaji ama kutoka Dar es Salaam ambao walikwenda Majimaji mwaka huo 88?
Kwa kipindi hicho cha mwaka 88 nilikuwa mimi peke yangu.
Peke yako. Na katika timu ya Majimaji unaweza kutukumbusha baadhi ya wachezaji waliowakuta pale chipkizi na wakongwe?
Kwa kweli mimi nilipojiunga Majimaji Mimi Majimaji pale hapa Kibuku nilitoka mimi na mchezaji mmoja anaitwa Ibrahim Mbuzi.
Ibrahim Mbuzi ndio mlitoka naye pamoja kwenda Majimaji.
Ibrahim Mbuzi. Ndio tumetoka wote na ndio ambao tulikuwa tunaishi pamoja, timu yetu Sifa wote ndio tumetoka pamoja pale. Lakini kule katika alivyokwenda kule Majimaji sisi ndio tulikuwa tunaonekana ni ndio wadogo.
Wadogo. Wachezaji gani wa Kongo mnakuta pale Majimaji ya Abdallah Waswa?
Majimaji pale wachezaji wa Kongo tumewakuta wengi tu.
Baadhi wao wataje waliokuwa maarufu mpaka national team wanacheza na Kevin.
Tumemkuta pale Kevin Aule, Peter Tino, Samli Ayubu, Octavian Mlope, Ahmed Abasi, Madaraka Selemani,
Kichochi ya kuwepo
Steven Nemes ya Kichochi alikuja baadaye.
alikuja baada ya Steven Nemes goalkeeper.
Steven Nemes goalkeeper, na Abdul Mtila, Peter Mwina, ndio hao ndio ambao niliwakuta pale Wakongwe.
Na kocha alikuwa nani wakati wa Majimaji?
Kocha nimekwenda pale, kocha mimi nakwenda pale mwaka 88 nilimkuta Arthur Mambeta.
Arthur Mambeta. Sawa, marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu, amefariki hivi karibuni. Na Waswa, tukumbushe wakati wako kucheza Majimaji, kikosi gani kilikuwa kikosi bora cha kwanza cha hii timu? Hebu nitajie wewe ukiwemo. Sema Majimaji ilikuwa inapangwa hivi, mimi nacheza hapa, huyu anacheza hapa, hapa, na utatukumbusha mechi moja ambayo mlimiosha mtu, ambayo ilikuwa mechi nzuri ya kuoka kuikumbuka. Twende kwa haraka haraka kidogo.
Timu ya Majimaji goalkeeper Nemes, fullback alikuwa anacheza Ibrahim Mbuzi, tatu Samli Ayubu, nne Peter Mwina, sentafu nilikuwa anacheza mimi,
Steven Nemes, Ibrahim Mbuzi fullback mbili, tatu Samli Ayubu beki mstaarabu, Peter Mwinda namba 4, Sentafu Abdallah Waswa.
namba 6 Octavian Mlope, namba 7 Ahmed Abasi, namba 8 alikuwa anacheza mtu mmoja anaitwa Dadi Athmani, 9 Peter Tino, 10 Madaraka Selemani, na 11 Celestin Sikinde Mbunga marhum.
Sita Octavian Mrope, 7 Ahmed Abbas, namba 8 na Dadi Athmani, 9 Peter Tino, 10 Madaraka Selemani, 11 Celestin Sikinde Mbunga.
Mwenyezi Mungu amrehemu.
Niambie maajabu gani kikosi hichi kilifanya wewe unakumbuka ukiwemo uwanjani?
Da, kosiko kilikuwa hatari sana.
3-2 Yanga Dar es Salaam.
Tatu.
Ndio mechi ambayo mnaikumbuka, Celestin Sikinde Mbunga.
Ile sana.
Nikumbushe kwa muktasari hiyo mechi uwanja wa Taifa mjini Dar es Salaam. Yanga hawaamini macho yao, mbio za ubingwa mwaka 89.
Ni kweli sisi tulikuja hapa lakini tulikuwa tuko vizuri timu yetu.
Ndio, ndio.
Tulijiandaa.
Ndio.
Tunatoka Songea, tulikuwa tunajua kabisa tunakwenda kucheza na Yanga. Yanga sio timu ya masiara.
Ndio.
Kwa hiyo tumekuja tukaweka kempu Morogoro. Baada ya kuweka kempu Morogoro, nakumbuka siku ya Ijumaa usiku tukatoka tukafika Temeke pale Alwatan.
Alwatan.
Temeke Alwatan ndio tukaja kucheza mechi ile na Yanga Jumamosi. Basi mechi na Yanga tukacheza, nakumbuka ile mechi mimi nilikuwa sikuanza, nafikiri niingia kipindi cha pili. Niingia kipindi cha pili. Ile mechi kidogo kama ilikuwa na mushkeli fulani hivi. Tumecheza, nakumbuka Madaraka ndo alifunga goli zote tatu zile.
Alipiga hat-trick.
Alipiga goli zote tatu. Basi tukacheza Yanga tukawafunga goli wakasawazisha.
Sawazisha.
Tukafunga goli la pili wakasawazisha.
Wakasawazisha. Kwa piga la tatu.
Tukaingia half time. Half time ndo watu waka half time kipindi cha pili nikaingia. Kuingia kipindi cha pili
Uchukua nafasi ya nani?
nimechukua nafasi ya kulikuwa na anafikia Alan Shomari yule.
Alan Shomari ambaye alikuwa mchezaji wa Yanga wa zamani.
Alikuwa mchezaji wa Yanga zamani.
Watu wakaona huyu si tunafunga yeye anawapa. Tukumbushe uondo.
Sasa ndio nikachukua nafasi, lakini mimi nilikuwa kipindi kile nilikuwa kwenye timu, nilikuwa nacheza, nilikuwa yani panga pangua, nilikuwa sikosekana. Kile mechi kulikuwa na kutoelewana, yani kulikuwa kama ukangano fulani hivi na baina ya mwalimu. Kwa hiyo akaamua mwingine alikuwa Gama.
Mwalimu huyo wa Samambeta. Nani alikuwa?
Tulikuwa na Regama, naam.
Okay, Ray Gama.
Sasa lakini baadaye tena half time
Marehemu mwingine, Mungu ampumzishe kwa amani huko Mmoja kati ya makocha bora sana katika nchi.
ni kweli kabisa. Sana sana. Basi picha pili mimi nilivyoingia Madaraka anafunga goli la tatu, basi ndo tukawa tumemaliza shughuli. Hiyo ndio mechi ambayo naikumbuka sana, ambayo kwangu na yenyewe ilikuwa kusho na kidogo ilikuwa na mtihani kwangu vile.
Wewe ulikuwa unamdhibiti nani siku hiyo pale baada ya kuingia? Yanga walikuwa na Abedi Mziba, wana Edgar Fongo nadhani kwenye safu ya ushambuliaji pale.
Yanga walikuwa na watu, walikuwa na Bidi Mziba alikuwepo, nafikiri hata Mwamba Kizota kama sikosei.
80 ndo msimu wake wa kwanza ulikuwa. Wa pili 88 89.
Nani sasa Said Kizota alikuwepo.
Saidi Mwamba Kizota marehemu, Mungu amrehemu, naye pia kwa
Kulikuwa Mwenyezi Mungu amrehemu. Kuna mtu mmoja tena nafikiri Justin Mtekele.
Justin Nicodemus alikuwepo, Edgar alikuwepo, Fongo, Edgar Mwafongo, Fongo.
Mtekele huyu kuna yule wingi mwingine nani yule Tingisha, sijui Tingisha, walikuwa sio masiara, timu ilikuwa kali sana.
Sani Fazao Tingisha alikuwepo. Sema siala. Lakini mkoa wa Nyosha. Tanzania wani, Sau Saidi Kambi yuko golini.
Naam, sawa kabisa.
Tanzania wani wakati huo alikuwa naye vile vile ametangulia mbele ya haki.
Tanzania wale.
Mungu ampumzishe kama. Mwisho wa siku Waswa ukaondoka Milambo ya Tabora, ukaondoka Majimaji ya Songea, ukaenda Milambo ya Tabora.
Sasa
Ilikuwaje ukaondoka na uliondoka lini?
nimeondoka maslahi tu, nikaamua tu niende Milambo.
Uliondoka lini labda?
Milambo niondoka Milambo Majimaji niondoka 94 nikaenda kujiunga na Milambo Tabora.
Majimaji. Okay, umedumu 88 mpaka 94, ni kipindi kirefu, na wewe ni mmoja kati ya magwiji hakika wa pale wa ile timu ya Majimaji. Ni watu ambao wakizungumzia mpira wa pale wanamaanisha.
Naam. Sasa Milambo pia pale nikadumu kwa muda wa miaka 4 vile vile. Lakini Milambo pale ni wakuta wachezaji wengine wa Kongo wako pale. Yaani
Kama kina nani tutajia wa Kongo?
nimemkuta pale Wastara Balibali, Saidi Swedi, Skadi nimemkuta Peter Poka marehemu,
Wastarbaribari, Kadi, Itapoka marehemu.
kule Shufunguo hao ndo nimecheza nao, marehemu Samsangi, kina Dionis Paul, Dionis Paulo nimekuta pale marehemu Twa Omari, midfield, Kidadi, kipindi nakwenda pale Mikidadi alishakuja Yanga.
Joseph Paulo. Mikidadi. Ndo ashaenda Yanga. 98 ameshaenda Yanga. Kwa tayari amkutana naye hata Dadi Fares, Ramadhani Hamisi Mvulana, Kuresh,
Dadi Fares, kina Mvulana hao ndo nimewakuta. Mvulana kule Funguo nimecheza nao.
Wilfred alikuwa bado hajaingia, umempokea.
Wilfred Kidao alikuja baadaye kwa sababu Wilfred Kidao huyu ambaye ni kaimu katibu TFF, huyu alikuja baadaye sana, nafikiri kwenye mwaka 90 na ngapi sijui.
Watoto wa Mihayo wale, ametoka Mihayo.
Yule
Form 4, form 3 anaingia tayari kwenye timu.
Kidau yule alikuwa anasoma nani Milambo.
Milambo Mihayo.
Milambo.
Milambo.
Yule tena Tusijole alikuwa anasoma Milambo Boys.
Milambo Boys.
Na Victor Kiloko yuko prison kule Mbeya.
Ndio.
Hao ndio ambao tuliwachukua, lakini kama tukwa unajua kwa bado mikiki mikiki, hata usajili wao ule ulikuwa kidogo na utata utata, kwa sababu hata mimi mwenyewe niliuingilia wale nani kusajiliwa Milambo pale. Kwa sababu alikuwa anasema hawezi mikiki mikiki nini. Sasa
Idi Moshi umemkuta alikadhalika.
Idi Moshi naye, Mrisho Moshi, wote hao nimecheza nao.
Mrisho.
Naam.
Kaka yule Shabani Moshi hukumkuta wewe Milambo?
Shabani Moshi sikumkuta yule, alikuwa siku za nyuma huko ndo wakati wanapandisha pandisha timu ndo alikuwepo pale.
Ndio. Na huku nako kikosi chenu bora ambacho kikipanga ilikuwa tukiingia au muziki unakuwa barabara. Tukumbushe basi na huku nako wenyewe. Golini
Timu yetu sisi ilikuwa madhubuti kipindi ambacho golini alikuwa anacheza Kairo, Athman Kairo Morogoro.
Athmani. Ndio. Ndio.
Fullback mbili marehemu Samsangi, namba 3 Kulesh Funguo, timu yetu namba 4 Hassan Mbaruku, sentafu namaliza mimi, namba 6 alikuwa anacheza nani pale?
Ndio. Ndio. Hassan Mbaruku. Ndio.
Sikumbuki, lakini namba 7 kulikuwa mtu mmoja anacheza Emidi Matobango.
Emeli Matobango.
Namba 8 alikuwa anacheza nani Lenatus Njoole, au wakati mwingine Wilfred Kidao. Namba 9 kuna mtu mmoja anaitwa Noah Kilimanjaro marehemu.
Noah Kilimanjaro marehemu.
Namba 10 Idi Moshi.
Idi Moshi.
11 alikuwa anacheza Victor Kiloko au Mrisho Moshi.
Au Mrisho Moshi. Sawa sawa.
Ndio timu yetu. Lakini timu yetu kwa sababu ilikuwa nzuri, ilikuwa inabadilishwa badilishwa mara kwa mara, hasa kule mstari mbele.
Mara kwa mara ndio watu walikuwa wanatoka sana pale.
Kwa sababu hata Mrisho Moshi naye alikuwa ni mtu naye alikuwa anacheza sana mara kwa mara.
Sawa sawa. Mwisho wa siku mechi gani unasema mechi labda tuliwanyosha vigogo ama tuliwasumbua, mechi gani katika kikosi chenu Milambo?
Nakumbuka kuna mechi moja tulicheza na Yanga nani Tabora pale. Ali Hassan Mwinyi, Yanga tuliwafunga 2-0.
2-0 mzima nakaa. Goli alifunga nani?
Goli zote alifunga Idi Moshi.
Idi Moshi.
Na ndio mwaka akamsajili na ndio akapata nafasi ya kuchagua timu ya taifa.
Na ndio maana wakamsajili. Sawa sawa. Kikosi unakumbuka sikio kilikuweje ama ndo siku zimepita sana?
Siku zimepita.
Si vibaya. Tukitoka hapo mwishowe wewe na Wilfred Kidao mkaenda kuungana na Njole alianza kuondoka.
Hapana, nianza kuondoka mimi.
Ulianza kuondoka wewe.
Nikaja hapa Simba.
Baadaye Kidau akakufuata na Njole.
Baadaye akaja Renatus Njoole, afu baadaye akaja Wilfred Kidao.
Mliondoka. Sasa mliondokaje ondokaje pale?
Ofa ya timu kubwa.
Si unajua tena maisha.
Na wakati wote ukiwa Majimaji, Milambo, ulikuwa unafahamika kama beki wa katikati. Lakini ulipokwenda Simba ukawa unapangwa beki ya pembeni. Ilikuwaje? Nakumbuka beki tatu ulikuwa unacheza.
Beki tatu,
Simba hiyo namba 2 Msangi, 3 wewe. Ilikuwaje?
Kawaida tu. Si unajua unaweza ukafika kwenye timu ukakuta timu imesheheni mabeki. Sasa kutokana na pengine na umahiri wako wa kucheza namba nyingi, basi wewe unakuta wanakupeleka pembeni. Kwa beki, kwa mtu beki huwezi kuwa anacheza namba moja tu.
Watu gani wa katikati uliwakuta pale mbele ya marehemu Mzee Saba Thousand hata akaona wewe hauwezi kucheza katikati mbele yao, kama unawakumbuka Simba yenu, Wile Martin alikuwepo?
Wale Martin alikuja, lakini tena yule baadaye alikuja baadaye. Nafikiri wale George Masatu nani, kuna Wile Cyprian,
Alikuwepo George Masatu, Jebin Kiz, kumbushe Wile Cipriani,
Wile Cyprian alikuwepo pale.
Ndio.
Na baadaye ndo akawa na hata George Masatu alikuwepo vile vile.
Wile Cipriani alikuwa anacheza na nani pale katikati wakati ule Simba yenu?
Wile Cyprian
Big Four.
sikumbuki.
Center kwake alikuwa nani?
Wile Cyprian, sikumbuki pale. Maki baadaye kaja George Masatu alikuwepo, baadaye akaja tena Mwameja tena alirudi pale.
Simba iliyofungwa 3-1 na Yanga, ilikali Mangonga, Ongala anafunga, Mohamed Hussein anafunga. Wewe ulikuwepo kwenye ile timu?
Timu ile nilikuwepo ila sikucheza.
Ulikaa bench.
Niko kwa benchi.
Tukumbushe kile namba 5, namba na 5 alikuwa ni nani? George alikuwepo kwenye ile timu? Alikuwepo George, ndio Masai.
George alikuwepo ndio acheza na nani?
Alikuwa anacheza na Wile, ndio aha, ndio amerudi kutoka Indonesia.
Na Wile Cyprian pale. George nafikiri alikuwa katoka Arabuni.
Warabuni. Sawa sawa. Kwa Mathias Mulumba anaondoka Simba, George anarudi. Ama ilikuwaje? Siku zimepita.
Baadaye Matasi Mumba aliondoka, alikwenda aenda Arabuni.
Alienda Warabuni.
Alienda Arabuni.
Ndio George akawa amerudi anacheza na Wile.
Akamerudi pale, ni sawa.
Na msimu uliofuata wakaingia ingia vijana vijana wengi pale, ndio akiwemo ndio wale waliokuja na mwalimu Zoi Saba kutoka Majimaji. Nadhani alikuwepo Wile Martin, Bakari Malima naye alisajiliwa kwenye ile timu.
Amri Saidi.
Amri Saidi Stam naye aliingia.
Sawa sawa.
Revolution, mabadiliko. Vizuri sana. Ukiwa na kumbukumbu inasaidia pia. Na Abdallah Waswa, mwisho wa siku ikaonekana kabisa namba 3 uwezi. Ulionekana uwezi, watu walikuwa wanapita. Ulikuwa uchochoro namba 3. Na ndio maana msimu wa mwaka 2002 watu wakatia wino mwekundu. Hebu tuambie ilikuwaje? Ilikuwaje? Namba ilikushinda, kasi, kitu gani?
Ama mpira tu bana.
Au umri ulienda 88 mpaka kuja kufikia mwaka 2000 umetumika sana kweli. Kila jambo lenye mwanzo lina mwisho. Hata Ronaldo aliuacha mpira.
Linakuwa na mwisho. Tufikia hatua nikaona bora ni
Watu walikuwa wanapita sana, unajua.
sio kweli.
Ulikuwa uchochoro wakati fulani. Naam, Waswa, hebu tupe tathmini yako sasa, mpira wa sasa hivi unaouona wakati wenu. Vipi wakati gani tunacheza Watanzania wanapata burudani nzuri ya mpira wakati wenu na wakati huu, zama za kina Mbwana Samatta na Simon Msuva?
Hapana, kile kipindi cha kwetu alikuwa anapata burudani nzuri kwa sababu kipindi kile kilikuwa na watu mafundi sana, mpira alikuwa anaweza sana na watu walikuwa wanajituma.
Ndio, ndio.
Tatizo lilikuwa ni maslahi tu, lakini kwa kipindi kile tunachocheza sisi mafundi wengi walikuwepo, na kipindi kile watazamaji walikuwa wanapata burudani kweli, sio masiara.
Ndio, ndio. Okay. Pamoja na yote, tupo katika kampeni za kufuzu AFCON ya kwanza tangu mwaka 80. Hawa wachezaji wa sasa ndio tunawategemea watuvushe. Timu yetu unaiona, na kesho tutakuwa tuna mechi pale Maseru mjini Lesotho dhidi ya wenyeji Lesotho.
Sasa
Tunahitaji kushinda ili tuje tumalizie vizuri mwezi Machi na Uganda, tukate tiketi ya kwenda AFCON. Matumaini ni makubwa. Kwako ikoje? Unaona hii timu itatuvusha? Tutamkosa Mbwana Samatta kesho, tutamkosa Shomari Kapombe, Rashid Mandawa, tutawakosa wote hao kwa sababu Samatta anatumikia adhabu ya kadi au wengine ni majeruhi. Tunahitaji kushinda. Kikosi kitatuvusha hiki. John Bocco yuko pale, Thomas Emmanuel Ulimwengu, Simon Happygod Msuva, Shaban Chilunda.
kikosi mimi nakiamini, kikosi kizuri, Pamoja na wachezaji wengine hao kukosekana, lakini kikosi kizuri. Na matumaini wanaweza watatusaidia. Tavuka. Inshallah tavuka.
Sawa sawa, vizuri sana tu.
Timu nzuri.
Kwa sasa hivi Abdallah Waswa yuko wapi na anafanya nini labda baada ya kustaafu mpira?
Sasa hivi nipo naendelea na shughuli zangu binafsi
Sawa sawa. Kilimo, biashara, mwajiriwa sehemu fulani?
na biashara.
Biashara. Vizuri sana. Wachezaji wengi wakishamaliza kutumikia mpira uwanjani kwa kucheza, wanageukia upande wa pili, ama watakuwa walimu wa mpira au viongozi wa mpira, kama unavyoweza kuona mchezaji mwenzako wa zamani wa klabu ya Milambo ya Tabora Wilfred McGustin Kidau ni katibu wa TFF sasa, na wachezaji wenzako wa zamani wengine ni walimu wa mpira uliocheza nao, sivyo?
Ndio.
Wewe vipi kwenye dara zote hauonekani, si kiongozi si mwalimu, mpira umekuudhi nini?
Hapana, haujanuzi kitu. Ila muda.
Aha. Vizuri sana.
Muda.
Katika watoto wako labda ulionao Mungu aliokujalia kuwapata, kuna mmoja ameonyesha dalili za kufuata nyayo zako labda?
Naam.
Nani huyo Waswa Junior anayekuja?
Huyo anaitwa Ismail.
Ismail yuko wapi kwa sasa hivi, ana umri gani?
Ismail Abdalla. Ana umri wa miaka 10.
10. Anacheza mpira shuleni vibaya sana.
Sana vibaya sana.
Nafasi gani?
Anacheza beki, anatumia mguu wa kushoto, anacheza vizuri sana.
Sawa sawa.
Hiyo namwamini.
Nashukuru sana Abdallah Waswa, muda wetu umefikia tamati.
Sawa.
Wapenzi wa mpira mkoa wa Ruvuma wamepata fursa ya kukuona tena baada ya kipindi kirefu.
Sawa sawa. Ndio.
Wapenzi wa mpira mkoa wa Tabora wamepata fursa ya kukuona tena baada ya muda mrefu, na wakazi wa Manzese wamepata fursa ya kuona tena baada ya muda mrefu, lakini pia mashabiki wa klabu ya Simba wamepata fursa ya kuona tena baada ya muda mrefu.
Sasa.
Ni faraja sana. Katika nusu saa ya kwanza ya Sports AM, Mahmoud bin Zuberi, nilikuwa na Abdallah Saidi
Sasa. Mafumbi.
Mafumbi almaarufu Abdallah Waswa. Tutakwenda kwenye mapumziko na nikirejea sasa tutakuhabarisha machache kuibua kwenye meza ya Sports AM kabla ya kuungana na wachambuzi wangu. Halikadhalika tuna mpango wa kuungana na mwandishi wetu Sports Lady Timzo Karugira ambaye tayari yuko mjini Maseru kule Lesotho kutupa taarifa ya nini kuelekea mchezo dhidi ya Lesotho kesho pale mjini Maseru. Twende mapumziko, tukirudi tutaendelea na mambo mengine. Habari zenu ndugu zangu.
Safi, mambo vipi?
Kama kawaida kabineti hiyo ya wachambuzi wa Sports AM kutoka kushoto kabisa anaitwa Ramadhani Mbwaduke. Huyu ni mhariri mwandamizi wa magazeti ya chama na serikali, magazeti ya chama tu kumradhi, magazeti ya chama Uhuru na Mzalendo na Burudani. Katikati naye Mgaa Kingoba, mhariri mwingine mwandamizi huyu kutoka magazeti ya serikali Daily News, Sport Leo na Habari Leo. Na kushoto kulia kabisa hapo ni gwiji wa Sports AM kama alivyokaa kigwiji katanua kwapa. Hawa maferegora hawa, anaitwa Anwari Mkama kutoka Mlimani Television. Ndugu zangu, habari zenu?
Safi safi safi.
Jana tuanze na mechi ya Simba bila kupoteza muda, maana wakati wote tutapewa call kutoka Maseru kule, tusikie timu zimetuandalia nini. Karugira, Simba jana imecheza mechi nzuri tu ikapata sare ya bila bila, ikikosa wachezaji wake wengi wa kikosi cha kwanza ambao wapo kwenye timu ya taifa ya Tanzania, timu ya taifa ya Uganda, timu ya taifa ya Rwanda na Under 23 ambayo ilicheza jana na Azam Football Club. Kwanza nianze na mtu ambaye utazama ule mpira, niambie mchezo ulikuwaje? Bila shaka ni Anwar Mkama. Mchezo ulikuwaje Anwari?
Kusema kweli ulikuwa ni mchezo mzuri sana na kilikuwa ni kipimo ambacho wanastahili kukipata Simba kabla ya kucheza mchezo wa klabu bingwa Afrika, lakini pia michezo. Ukiangalia wale Bullets walivyokuja ni kama walikuja kimashindano, hawakuja kama unacheza mchezo wa kirafiki. Walipambana dakika zote toka mwanzo, na Simba kikosi chake kilichoanza ni karibu chote ni kikosi ambacho sio wachezaji wa kikosi cha kwanza cha Simba ukiangalia, na wamejitahidi sana kusema kweli, kwa sababu ule ushindani ambao wametoa Bullets bila shaka hata kocha Patrick Aussems hakutegemea, na ndio maana kuna wakati hata alimuinua Pascal Wawa kipindi cha pili, akamuinua na Jian kwamba jamani, mtu angalie, inawezekana tuboreshe zaidi. Lakini kusema kweli kiwango kizuri sana cha Haruna Niyonzima alichoonyesha, Mohamed Rashid alijitahidi sana, licha alikosa nafasi, lakini bado wachezaji hawa waliocheza Simba inabidi wajiulize mara mbili mbili. Mechi kama ile ndio mechi muhimu ya kuonyesha kwamba una uwezo. Nilitegemea Mohamed Rashid jana nafasi ambazo alizozipata, ukiangalia katika nafasi aliyopiga shuti alimlenga golikipa, nafasi ambayo angeweza kufunga Patrick Aussems angemfikiria sasa pengine ampumzishe Kagere siku nyingine amtumie Mohamed Rashid, lakini hawajazitumia hizo Nafasi hata katika nafasi ya ulinzi nilimwangalia Mlipili, kuna wakati alikuwa kama anapwaya, kuna kitu ambacho si kizuri sana, kwa sababu anatakiwa aonyeshe uwezo kwamba naweza nikapambana na Pascal Wawa na Erasto Nyoni. Lakini kusema kweli ukiangalia kwa asilimia, mimi naipa Simba asilimia 80 jana walicheza vizuri na ilikuwa ni mechi nzuri sana kirafiki. Bullets walikuwa kweli wanapaswa kucheza na Simba, walijitahidi sana nao Bullets.
Asante sana Anwar Mkama. Kwa jirani yako Mgaya Kingoba, nini kilinyima Simba ushinde jana baada pamoja na kucheza vizuri lakini hawakushinda? Kwa nini?
Anwar amesema vizuri na nyingi ni kutotumia zile nafasi. Tumeona hapa, tumeona walioangalia ile mechi jana, nafasi ambazo zilitengenezwa na Simba ilikuwa nzuri, lakini umaliziaji kwa kikosi hichi hakuwa mzuri. Lakini pia ukielezea mapana kwamba wachezaji wengi ni wale ambao walikuwa wanatokea benchi kwenye kikosi cha kwanza cha Simba hawapati nafasi. Kwa hiyo bado ule muunganiko wa wenyewe kwa wenyewe huwezi kuupata moja kwa moja, lakini kwa ubora ni kikosi bado ni kizuri cha Simba. Lakini kikubwa pia kama alivyosema Anwar, wageni hao walikuja nao wakitafuta matokeo kwamba wasije hapa wapigwe waondoke. Kwa hiyo na wewe unajua Big Bullets ni timu gani kule Malawi, kwa miaka mingi unaifahamu vizuri Mahmudu.
Ndio Simba wa Yanga yao.
Kwa hiyo ni timu ambayo sio ya kubeza kwamba ilikuja hapa kuja kutalii tu na kuondoka. Ilikuja kweli imedhamiria kucheza na kupata matokeo. Kwa hiyo tusiibeze nayo, lakini pia kwa Simba nadhani nafasi zilizopo kutumiwa vizuri, lakini kwa kikosi kama alivyosema Anwar, kikosi cha Simba ni kipana, na hata tumeona wachezaji ambao wamecheza kwenye kikosi cha jana, ukipeleka kwa baadhi ya timu za ligi kuu hapa wote wanaanza kikosi cha kwanza.
Asante Mgaya. Ramadhani Mbwaduke, tunaweza kukubaliana sasa kwamba Simba ni timu bora, ina kikosi kipana na kizuri, na labda hawa ni mabingwa watarajiwa ama mabingwa tena.
Yeah.
Tunaweza kuanza kukubaliana mapema tuondoa ubishi ambao sio lazima
Kuna moja naweza nikakubaliana naye moja kwa moja. Simba kweli wana kikosi kizuri kwa kweli, kwa sababu kama walivyozungumza wenzangu, yes, kwa sababu ukiangalia karibu kila namba na mtu zaidi ya mmoja wenye kuweza kucheza, isipokuwa tu kwa sababu katika timu ya soka yote wanaocheza ni 11.
kuliko timu nyingine zote nchini kwa sasa.
Lakini ukiangalia wachezaji kama Shabalala, ukiangalia Saidi Ndemla, yani kiasi kwamba hata ukisema nyota wa Simba hawapo kwenye kikosi, ukiwatajia hayo majina waliokuwepo, pia hilo neno nyota unaona kama umelitumia visivyo, kwa sababu kuna Dida golini anaokoa vizuri sana katika dakika 4, katika dakika 88 ambalo lingeweza kuwa goli, kiasi kwamba unamuona kabisa huyu kama alivyosema Kingo Baba anaweza kuwa goli ya 1 katika timu nyingine. Ukiangalia Shabalala, ukiangalia Niyonzima anaonyesha kiwango cha juu kabisa. Kwa hiyo kwa maana ya kikosi Simba wazuri sana. Kuhusu matokeo nani atakuwa bingwa, hiyo issue nyingine, kwa sababu uwanjani watu wana game plan. Ukicheza na wakali kama Barcelona watu wanakuwekea basi.
Asante sana Ramadhani Mbwaduke.
Yeah.
Anwar Mkama, katika wachezaji waliopewa nafasi jana Simba badala ya wale ambao walikuwa hawapo, kuna ambao uliona wanaweza wakamshawishi Patrick Aussems awaweke badala awapange moja kwa moja?
Naam. Mtu ambaye kidogo mimi alini convince kwamba anaweza kaanza ni Haruna Niyonzima, kwa sababu ukiangalia katika eneo la kati ndio alikuwa ametuliza timu, amelikamata na alikuwa anacheza. Na sasa kama Haruna Niyonzima akicheza, ina maana unamwangalia Chama, amweke benchi Chama. Sasa ukiwapima kwenye viwango wote wana
Umenikumbusha, nimesema wachezaji wa Simba hapo kwenye timu za taifa, nimeitaja Tanzania, nikaitaja Rwanda, Uganda, lakini Zambia sikuitaja.
Zambia hujaitaja.
Kumradhi.
Na huyu ni mchezaji ambaye
Hii ni kuwaonyesha wapinzani Simba wakoje, na kwamba mwisho wa siku tunamshindikiza mtu mmoja kwenda kuvalishwa taji la ufalme wa ligi ya nchi.
na lazima aanze kule.
Endelea Anwar Mkama.
Kwa hiyo ukiangalia sasa una maana umtoe Chama umweke Niyonzima. Na ninachokiona Chama anachomzidi Niyonzima ni kitu kimoja tu, ni pace, ana speed zaidi. Kwa sababu umri wa Chama ni mdogo, Niyonzima ni mtu mzima. Lakini bado Niyonzima ana akili kubwa sana kuituliza timu, na hasa timu ikiwa katika pressure, hata kumwangalia pia hata Mohamed Rashid kwamba bado ni mshambuliaji ambaye hata kujiposition kuna wakati mwingine huwa ana kidogo anakosea, lakini anampelekea pasi. Ukiangalia kuna pasi moja alipiga kwa Mohamed Hussein ya kuchop, aliuzungusha ule mpira. Unaona kabisa ni mchezaji ambaye ni muhimu, ambaye anaweza akachukua nafasi katika kikosi cha kwanza. Lakini nachokiangalia bado wachezaji wengine, Mzamiru Yassin bado inabidi wafanye kazi kubwa sana, kwa sababu Simba, na si kwamba Mzamiru ni mchezaji mdogo, ni mchezaji mkubwa sana, ila unapotaja kikosi cha kwanza cha Simba ni kikosi kizito. Unamsema pale amuondoe pale Kotea, amuondoe Mkude pale, ni wachezaji ambao katika kiwango kikubwa. Kwa hiyo tuseme kwamba hawa wachezaji waliocheza jana ni wa kiwango cha chini, lakini wanacheza na wachezaji ambao wa kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo kusema kweli mimi nadhani bado wana uwezo huo, lakini hasa hasa Niyonzima jana alicheza vizuri sana.
Asante sana Anwar Mkama. Mgaa, umemsikia Mkama anasema Niyonzima na Chama. Kweli Niyonzima kwa kiwango chake na baada ya yote unaweza ukamfikiria fikiria kweli kwenye viatu vya Chama.
Ni kweli ameielezea vizuri na hata mimi nashawishika kukubaliana naye, lakini liko kubwa kwamba Kama amerudi tuseme kwenye kiwango chake baada ya matatizo haya ndani na nje ya uwanja, uwezekano wa kucheza mkubwa, lakini sasa hilo itategemea kocha abadilishe mfumo ambao anataka, ili wasema wazungu, ili na yeye amuaccommodate, apate nafasi na yeye ya kucheza pale. Sasa hilo sio lazima Chama atoke, maana kumuondoa Chama sasa hivi na huku juu juu huko sio kama tutakaa huko, tutakuwa kama kule CCM Kirumba.
Hatuwezi kuelewana.
Kwa hiyo inahitaji moyo kumuondoa pale. Kwa hiyo kocha anaweza akatafuta nafasi, lakini kwa kuangalia aina gani Niyonzima anaweza kutumika. Sio lazima akacheze namba ambaye anacheza Chama. Nio ni mzuri. Kuna kipindi Yanga alikuwa anacheza kwenye flank pembeni, kwa hiyo anaweza kutokea pembeni, anaweza kutafutwa nyuma ya striker, inategemea na mfumo ambao kocha atautaka.
Pembeni. Sawa sawa. Ramadhani Mbwaduke, ulisema wachezaji ambao wako Simba wengi wao wakienda wachezaji waliocheza jana kwenye kikosi cha Simba, wengi wakienda kwenye timu nyingine wanaanza.
Yeah. Yeah. Wanapata namba. Yeah.
Hebu nieleze kuhusu goalkeeper wa zamani namba 1 wa nchi Deo Munishi Dida, ambaye amewahi kuwa kipa namba 1 wa Yanga, amewahi kuwa kipa namba 1 wa Taifa Stars.
Stars.
Huku Simba amekuwa hana bahati kwa kipa namba 1. Kuna kipindi alikuwa kipa wa pili wa Kaseja, kuna kipindi akajaribu kama kuwa namba 1 lakini hakupata nafasi. Sasa hivi amerudi tena, anamkuta Aishi Manula yuko pale kama Simba 1. Lakini ni kipa mzuri, mzoefu, na jana ameonyesha uwezo wake kwa mara nyingine tena.
Yes.
Unamzungumziaje siku zijazo?
Yeye naye ndo hayo tunataka kusema. Anachoathirika pale Simba ni kwa sababu tu ya tatizo la dunia nzima kwamba katika timu yoyote ya soka namba ya 1 golini kocha huwaga agambo achezi kamari, huwaga ni huyo huyo mpaka labda aumie, au wakati mwingine makocha wengine kama majuu tunaona kwenye michuano ambayo timu inashiriki zaidi ya moja, labda Champions League inatolea mfano na local league, utakuta mmoja anamfanya ashiriki michuano hii, mmoja michuano hii. Ni kwa sababu there is no nini, hakuna namna ya kufanya wabadilishane badilishane kwa kulingana na nature, asili ya ile namba pale golini. Hilo tu ndio linalomwathiri Dida, lakini kwa kiwango chake, kwa mimi ninavyoamini, kokote pale ambako anaweza aka establish na kurudisha jina lake na kuwa namba 1. Kinachomwathiri Manula yuko namba 1, amesha prove, na kocha hawezi sasa eti kwenye mechi ile kunaita rotation. Rotation kwenye golini waga hakuna rotation. Dunia nzima hiyo hilo tatizo lipo. Unamkuta pale Real Madrid kwa mfano sasa hivi Keylor Navas anakuwa nje na Thibaut Courtois, sio kwa sababu Keylor Navas ni wahovyo, maana ameipa Real Madrid mataji matatu mfululizo ya Champions League, lakini kwa sababu ile amesha prove, yani kinachotokea labda mpaka aje kuumia. Ndio ilivyo, ni tatizo hilo la dunia nzima ndio linalomkuta Dida, lakini vinginevyo anayo kabisa nafasi kama ulivyosema ya kuweza kuwa goli ya Rwanda.
Nashukuru sana Bwana Ramadhani Mbwaduke. Anwari Mkama, Taifa Stars ipo tayari mjini Maseru tangu jana. Na leo watakuwa na matayarisho ya mwisho mwisho kuelekea kwenye mechi ya kesho ya kufuzu AFCON. Lakini habari mbaya zimeibuka kwamba tutamkosa beki wa kulia mzoefu Shomari Kapombe na mshambuliaji Rashid Mandawa, wote hawa majeruhi wanaungana na nahodha Mbwana Samatta ambaye atakosekana kwa sababu ya adhabu za kadi. Hebu niambie, habari za kuumia kwa Kapombe unazizungumziaje?
Ni habari za kusikitisha kwa sababu unamzungumza mchezaji ambaye umesema ni mzoefu, na ni kweli ni mzoefu. Tena katika umri mdogo Kapombe ni beki mzoefu. Unajua tulikuwa tuna mabeki wa kushoto, wa kulia mahiri zamani, na huyu ameanza kuchukua ule umahiri. Mimi nakumbuka wakati wote tunakuwa tunamkumbuka sana Alphonse Modest. Ukisikia timu ya taifa bila Modest kutajwa, nilikuwa nasema mimi wakati niko kijana mdogo nasema hii kwa hilo tutatoka ile beki wa kushoto alikuwa yule.
Beki wa kushoto huyo.
Sasa hivi Kapombe amefika huko. Kuna wachezaji vijana wadogo akimsikia Kapombe hayupo kila mtu anashtuka. Kwa sababu ni aina ya mchezaji ambaye unaweza kwanza ni kiraka. Unaweza kumtumia sehemu yoyote. Unaweza kumtumia kama beki mbili, unaweza kumtumia kama beki saba, lakini pia anaweza kucheza kama kiungo. Tena si kiungo tu, anaweza kucheza kama kiungo mkabaji, lakini pia kiungo mshambuliaji. Ana uwezo wa kuipandisha timu kwa kasi, hasa yale mashambulizi ya kushtukiza, kwa sababu ana dribbling, anajua sana kukokota mpira. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kumkosa kusema kweli ni ngumu, inasikitisha, na hasa ukifikiria nani atacheza nafasi yake na ana uwezo kama yeye. Hapo ndo kuna shida. Lakini sasa tunaye kocha mzoefu Munike. Mimi namuamini sana, lakini naamini kabisa Munike katika mtu aliyeumia kumkosa Kapombe ni Munike, kwa sababu aliona impact ya Kapombe katika mechi ya Cape Verde kule Praia. Unakumbuka alimuondoa Gadiel akamuingiza Kapombe, timu ikatulia. Ilivyotulia timu kidogo ndo tukaonekana tunacheza. Kwa hiyo sasa mimi nadhani kusema kweli Munike ameumia, hili ni pigo kusema kweli. Hatuwezi kusema kwamba tukatumia lugha ya kisiasa, lazima tukiri kwamba ni pengo.
Asante sana Anwar Mkama. Mgaki Ngoba na Rashid Mandawa.
Mandawa kwa ushambuliaji angetusaidia kwa maana ya kwamba tunamkosa Samatta kwa sababu ya adhabu, lakini pia Tuna washambuliaji wengine ambao pengine Mandawa kwa kuwepo kwake na kwa sasa tunajua anacheza nje ya nchi, ni watu ambao kwenye uzoefu wa timu ni wa muhimu sana. Ukiangalia mchango wa wachezaji wetu wanaocheza nje sasa hivi kwenye timu ya taifa ni mkubwa sana na umekuwa chachu ya mafanikio ya timu yetu wakiongozwa na nahodha Samatta. Kwa hiyo kwa Mandawa pao kukosekana kwake ni nafasi ambayo ni pigo kwa sababu tunahitaji awe na washambuliaji wengi ambao pengine wangeusaidia kuweza kuamka na mtu bahati nzuri au mbaya akawa hayuko kwenye fomu, lakini ukamuingiza mtu kama yeye Mandawa akaanza pale ikawa vizuri zaidi. Kwa hiyo ni aina ya wachezaji ambao tutawakosa kwa sababu na kocha amemchagua akiamini ana kitu cha kutoa kwenye timu ya taifa. Sasa unapokwenda naye anafanya mazoezi anaumia, tayari unamchanganya na unavuruga mipango ya kocha. Kwa hiyo naamini yeye kama alivyo kwa Kapombe, mipango ya kocha hapa itakuwa imeharibika. Kwa hiyo atabidi aangalie mpango mwingine wa pili wa kubadilisha timu yake pengine kwa kutokuwa na mshambuliaji kama Rashid Mandawa.
Nikisalia kwako Bwana Mgaya, wakati ambao tunamkosa mshambuliaji wetu kiongozi na kiongozi wa timu Samatta, lakini pia tunafahamu kwamba mbali na Mandawa kuwa ameumia, mchezaji ambaye kule BDF anacheza mechi zote na ndio mfungaji wao tegemeo.
Sawa sawa.
Hawa wengine waliopo, Shaban Idi Chilunda ni mchezaji ambaye hapangwi CD Tenerife ya Hispania, ni mtu wa mazoezi na mechi za mazoezi.
Ndio. Ndio.
Na Thomas Ulimwengu tunafahamu tangu mechi na Cape Verde hajacheza mechi nyingine yoyote ya ushindani. Ameingia katika malumbano na klabu yake El Hilal ya Sudan mpaka amevunja mkataba. Mtu pekee ambaye katika washambuliaji waliobakia anacheza ni John Bocco, lakini na uchezaji wa John Bocco unaweza ukauona katika siku za karibuni. Kwanza alipata adhabu ya kadi kamweka nje, akarudi. Alianza msimu akiwa na maumivu, akarudi akapata adhabu, akacheza kidogo akapata adhabu ya kadi. Nadhani katika mechi ya kwanza ama ya pili alicheza kule Mtwara hivyo. Yani tuna wachezaji ambao tunaona hawatimitimii hivi. Hebu nielezee kwa uzoefu wako unalizungumziaje hilo?
Inawezekana Mahmudu ni sababu ambazo zinaweza zikawa zipo kwenye timu, lakini tukiangalia mwamko au mshikamano ambao upo sasa hivi kwenye timu yetu kuanzia kwa mashabiki hadi timu yenyewe, mimi naamini wachezaji wetu hasa hao washambuliaji wanajua dhamana ambayo wanayo kubwa sana kwenye timu ya taifa. Na mojawapo ni Bocco, ni mchezaji mzoefu, amecheza mechi nyingi za kimataifa akiwa na klabu yake Azam, lakini sasa Simba, na pia kwenye timu ya taifa amekuwa ni mchezaji wa kutegemewa wakati wote. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kwa kiwango chake umekizungumza, lakini ni mechi chache ambazo alizikosa kwa kweli. Ulimwengu tunaona matatizo yake, na muda mrefu Ulimwengu naye amekuwa nayo matatizo ya ndani na nje, ndani na nje. Lakini wanapoingia uwanjani, wanapotumika ni wachezaji ambao ni tegemeo. Kwa hiyo kwangu mimi bado naona wana nafasi nzuri ya kusaidia timu ya taifa leo wakati Mbwana akiwa hayupo, kesho samahani, kesho wakati Mbwana hayupo. Kwa hiyo naamini bado naendelea kuamini kwamba wanaweza wakatoa mchango ukiwaangalia wao wakiusaidiana na mtu kama Msuva, kuna Kichuya yupo pale ameitwa, umewataja hao vijana wengine ambao bado ndo wako Tenerife hawajapata nafasi, lakini mchango wao mkubwa na uwezo wao ni mkubwa, na ndio maana bado nasisitiza kocha aliwaona miongoni mwa Watanzania wetu wengi wanaocheza mpira hapa nyumbani na nje, hawa kwamba wanaweza kumsaidia. Bado naamini Bocco na wenzake wanaweza kufanya kazi nzuri kesho.
Asante sana Bwana Mgaya Kingoba. Ramadhani Mbwaduke, kiukweli tulishajiandaa kumkosa Mbwana Samatta, na kwa maelezo ya Mgaya Kingoba nafasi ya ushambuliaji inawezekana ikawa si shida tena kama John Bocco yuko vizuri na Ulimwengu akatumia uzoefu wake na muda wa kutosha kuwa kambini na timu takriban wiki mbili.
Yeah. Yeah.
Vipi suluhisho la beki ya kulia baada ya kuwa sasa tunajua hatutakuwa na Kapombe?
Sijui niongezee kidogo alichozungumza kwanza kabla.
Hapana shaka
Okay. Kwanza kwenye striking force. Kama alivyosema Anwar mwanzo, kuna baadhi ya position mkimkosa mtu hamtaki kisiasa tu. Samatta ni pigo. Lakini sasa what next? Ni kwamba nini kinachofuatia? Plan B. Plan B mwalimu anayo fursa. Katika soka la siku hizi sio lazima sana kutegemea pale mtu wa kusimama pale lone striker pale.
mbele.
Magoli saa nyingine yanatoka kwenye flanks. Hata Stars wamethibitisha hilo. Msuva ni miongoni mwa wafungaji tunaotegemea kwa Stars akitokea pembeni. Kwa hiyo akisimama Bocco pale, na uhakika kabisa ni vizuri tu kama anavyofanya Lukaku Man U. Watu wengi wanamlaumu Lukaku sijana control nini, hapana. Jimwili lake lile anawafanya wawe busy wachezaji kuanzia wawili wa opposition. Hasa Bocco kwa jinsi na height yake ilivyo na wepesi wake kusimama kwanza, kuwepo kwake tu pale mbele pale ata distract mabeki wa Lesotho, matarajio yangu. Hivyo atatoa fursa kwa vibelenge vyetu sasa. Msuva unazungumzia, Huko hata akicheza Kichuya, akicheza Ulimwengu vile vile, maki Ulimwengu pamoja, lakini yale mabiobio yake yale. Mabiobio haya ndio aliwabeba Uganda kule walivyoenda kucheza na wale jamaa wale mpaka dakika 35 waliwapiga mbili. Kina huko alikuwa ni pace mbio. Matokeo yake ule Faruku Mia akapiga zile mbili, mechi akawa wamemaliza kufikia dakika 35. Kwa hiyo na sisi kesho tunaweza tukafanya staili ile ile, kwa sababu tuna viberenge wazuri katikati pale, tuna mtu ana height nzuri, na kwa vyovyote opposition wakimuona mtu kama Boko wanapoteza amani kabisa pale kwenye ulinzi. Kwa hiyo kutakuwa fresh. Beki ya kulia. Beki ya kulia mimi nafikiri nani Kesi anatosha kabisa kwa kesho. Kwa maana kwamba yeye japokuwa tunajua kuna matatizo kidogo katika kwenye kuzuia, lakini kwenye kupandisha timu kwenda kupiga macross kule na pale katikati tunatarajia Mungu akijali ya Boko ndo awepo, atasaidia ili ikiwezekana tupate magoli ya mwanzo mwanzo, alafu tuzuie, tulinde ushindi. Kwa hiyo mimi nafikiri japokuwa sio kwa kiwango kile, kwa binafsi yangu naamini kwamba kama Kapombe, lakini plan B Kesi anaweza kasaidia kwa kesho akianza, mimi naona sio mbaya.
Nashukuru sana Ramadhani Mbwaduke. Tunahamia upande wa pili. Malumbano baina ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF na Yanga yameendelea kuhusu uchaguzi wa klabu hiyo, na wiki hii imeshuhudiwa wanachama wawili wa klabu hiyo, wanachama maarufu na Bakili Makele mwanachama wa muda mrefu na umaarufu wake leo huko kwenye migogoro na mwenzake Boaz Ikupilika wamekula mvua, wanasema miaka 3 na faini milioni ngapi ngapi? Milioni mbili mbili. Sasa tu ya kamati ya maadili tuliyatarajia, tulikuwa tunasubiri kujua nani na nani hii mvua itamnyeshea itakuwa ni mvua kiasi gani. Tulitarajia maisha, sababu ile siku hizi ilikuwa kile kitoka maisha, lakini hawa taafifu kweli kweli kweli. Yanga kama wanavyosemaga, Yanga ni wananchi, watu wamepata kifungo nafuu kabisa. Lakini nianze na wewe Bwana Ramadhani Mbwaduke, hili swala zima la Yanga kuelekea kama wanavyolifahamu na wanavyolifahamu watu wengi wanatufuatilia kwa sasa hivi, hili swala likoje na linapaswa kuweje? Hebu tueleze kitaalamu
Mimi nafikiri kama ulivyosema watu wengi wanalifahamu. Binafsi mimi naona ni mgogoro ambao hauna sababu yoyote katika kipindi hiki cha karne hii, hasa katika mabadiliko tunayoelekea katika soka. Ni mgogoro kama wa kujitengeneza tu bila sababu yoyote. Nchi watu wanaacha kuwa busy katika kuendeleza soka, tunajadili migogoro hii ambayo naona ni ya kutengeneza. Maelezo yote yanaonyesha kwamba mwenyekiti aliandika barua ya kujiuzulu. Kwa mujibu ya katiba ya Yanga, kwa maelezo ya TFF na baadhi ya wachangiaji, ni kwamba miongoni mwa maelezo katika ibara za katiba ya Yanga zinaonyesha wazi kwamba mtu yoyote anapoteza sifa ya kuwa kwa mfano mjumbe wa kamati ya utendaji, maana yake hapo tunazungumzia mwenyekiti ni miongoni mwa wajumbe katika kamati ya utendaji ya Yanga. Akitenda barua yake ya kujiuzulu kwa katibu, basi anakuwa amepoteza ile nafasi. Lakini sio hilo tu, akishindwa kuhudhuria vikao pengine kwa miezi 12 kwa sababu aidha ya ugonjwa au nyingine yoyote, anakuwa amepoteza sifa. Ndio maelezo yanayokuja kwa mujibu wa katiba ya Yanga na ndio yaliyopo. Hasa kwa minajili ya namna hiyo, sioni kama kuna sababu ya mgogoro, na nakubaliana na maelezo ya wengi wale kwa baadhi wanaodai kwamba kama kwa sababu umuhimu wa Manji kwa Yanga unajulikana namna mtu anebisha, ili kuendana na taratibu, basi achukue fomu agombee, na nina uhakika atashinda kwa kishindo. Tatizo liko wapi? Mbona kitu kidogo sana? Umeshaona? Lakini kingine ambacho kidogo kinanishangaza mimi binafsi katika picha lote hili, sijawahi kumuona Manji azungumze direct na wadau, kwa maana wa Yanga wenyewe au waandishi, kutolea ufafanuzi. Maana ni mtu mkubwa sana na chochote anachokisema kina impact kwa klabu ya Yanga na soka Tanzania. Hajawahi kuzungumza. Wanatokea watu tu wanavaa makoti kumzungumzia yeye. Hii sio picha nzuri sana katika dunia ya sasa ambayo soka lina nguvu, linatakiwa lina miundombinu ya kujisimamia lenyewe. Isitengenezeke dhana kana kwamba kuna kupigiana magoti fulani hivi. Sio kitu kizuri sana, hasa kwa timu kubwa, chama kubwa kama la Yanga ambalo lina brand kubwa. Huu ndo mchango wangu. Mimi nafikiri yeah.
kidogo. Tumsikilize mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi jana akizungumza. Baada ya hapo tutaendelea.
Kwa sababu tuliona hili swala limechukuliwa kiungwana ungwana sasa, kwa sababu kisheria katiba imeshamtoa nje. Sasa mambo ya mihemko ya mpira watu wakasema tufanye ungwana, lakini mtu mwenyewe anayefanywa ungwana haonyeshi kama muungwana, anaandikiwa barua hajibu. Sasa unataka mamlaka ifanyaje? Waziri anamtafuta anasema yeye hayuko tayari, na sisi tukafanya ground work yetu kubwa tu, lakini Ikashindikana. Mwishoni Yanga wanaambiwa wafanye uchaguzi, wakapewa siku 60. Kwenye mkutano ule uliomrudisha Manji pale, Waziri Mwakyembe alikwenda, Mheshimiwa Waziri wa Michezo, Habari, Michezo, Sanaa na Utamaduni, akawapa Yanga siku 60 pale wafanye uchaguzi, hawakufanya. Wakaandikiwa barua na TFF, hawakufanya uchaguzi Yanga, kuziba nafasi hata ya mjumbe tu. Position yetu sisi, akienda kwenye mkutano aende kama mwanachama tu, hata wakimweka high table ni mwanachama tu kama mwanachama mwingine, kwa sababu sisi tunatambua yeye sio mwenyekiti. Kama anataka kuchukua mwenyekiti aje achukue fomu, muda bado upo wa kuchukua fomu. Na kama wanayanga wanampenda sana, atapita tu bila kupigwa kampeni. Tatizo liko wapi? Akichukua tu fomu hapa atajaza watu, watajaa wengi tu, ataenda kule atashinda tu uchaguzi, kwa sababu wanampenda Yanga. Lakini sisi hatutambui kama Manji mwenyekiti wa Yanga. Kwa hiyo nafasi ya mwenyekiti wa Yanga iko wazi, na nafasi ya makamu mwenyekiti iko wazi, na wale wajumbe wanne ziko wazi.
Huyu anaitwa mchunga hela. Sasa anaichunga katiba ya Yanga. Anailinda katiba ya Yanga, mchunga hela. Amekuwa sasa swali kwako Bwana Mgaya. Kapteni Mkuchika alisoma barua ya Manji mbele ya waandishi wa habari. Lakini siku chache kabla waziri mwenye dhamana ya michezo alisema alizungumza na Manji. Manji akamwambia Bwana Mwakyembe, mimi sitaki, mimi siko tayari. Hili likoje? Si dhamira yetu kuwagonganisha vichwa viongozi hawa wa serikali ya Magufuli, lakini tulijadili tu kwa sababu halikwepeki. Kauli za watu wakubwa hawa zinawafanya hata watu wengine wasielewe, na ndio mjadala mkubwa. Wewe ukisema Mkuchika kasema hivi, wengine wanaona kama Mwakyembe kasema hivi. Naam, Mgaya.
Ni kweli Mahmud unaosema alikwepei, kwa sababu ndio mjadala ambao ukiacha pengine tu timu yetu ya taifa, Taifa Stars, ligi yetu na nini, lakini kuna mjadala mkubwa unahusu klabu moja kongwe kubwa hapa nchini na yenye watu wake.
Siasa hizi.
Kwa hiyo ni mjadala ambao huwezi kuepeka na yanayoendelea lazima yajadiliwe. Ili la mawaziri ili kidogo kwa mzee Mkuchika nalo linaleta ukakasi. Kwa sababu kama alivyosema Waziri Mwakyembe alizungumza kabisa, akakaliliwa kabisa akisema bwana amezungumza na nini, akamwambia shughuli imeisha. Lakini bwana akaja Waziri Mkuchika naye akaja na barua ile. Sasa ndio hapo mnapoanza, na tumemsikia vizuri mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi hapa ya TFF. Ameeleza vizuri sana, na Ramadhani hapa ameeleza vizuri kwamba kwa taratibu zilizopita huko huyu bwana aliondoka kabisa kwenye Yanga na akajiuzuru na akatangaza kabisa amejiuzuru. Sasa leo anarudi vipi? Alafu tena bahati mbaya kabisa ana tarehe ya kurudia, yani kuna siku ndo atarudi pale, wakati huko watu wametangaza uchaguzi na hali iko hivyo. Mimi naona kwa busara tu za viongozi hao wawili, kwanza Mheshimiwa Mkuchika na Mheshimiwa Mwakyembe, kama alivyoeleza Mheshimiwa Mkuchika angeliacha dhamana ya michezo ikachukua nafasi yake. Yeye ni mdhamini, lakini katika hali ya kawaida inaonekana kabisa ana mgongano wa kimaslahi, lakini pia kama alivyosema na watu wengi wanavyotaka, Yusufu anaweza kujitokeza mwenyewe.
Mgongano wa kimaslahi.
Kwa nini asemewe na mtu? Yusufu anaweza kujitokeza akasema bwana sitaki ama nataka, na taratibu ziko hivi, na akazifuata. Ni msomi, mtu mwenye busara zake, mtu mwenye akili zake, mtu mwenye fedha zake, mtu ambaye ameongoza taasisi ambazo zinaheshimika na yeye anaheshimika hapa nchini kama mmoja wa wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo sidhani kama anaweza kupita njia za panya hivi kujiwezesha kuendelea kubaki Yanga. Kwa hiyo katika hali ya busara, Waziri Mkuchika angeliacha tu mamlaka zenye dhamana ya michezo zimefuata taratibu na zinaona kuna ombwe la uongozi ndani ya Yanga, zinafuata katiba ya Yanga, katiba ya TFF, baraza la michezo limeangalia sheria zake, basi ichukue mkondo wake. Na kama alivyosema, mimi narudia, hata mimi nilisema hapa, kama Manji anatakiwa na wanachama wa Yanga, hana sababu ya kuogopa kwenda kwenye uchaguzi. Watu wote wanaamini hivyo kwamba anataka uchaguzi, anaweza kujitokeza akashinda, au akapatana na mtu mwingine akashindwa. Si ndio demokrasi? Mkiwa wawili mkigombea nafasi moja lazima tupate mshindi mmoja. Lakini kwa hali ya kawaida linaitia dosari sana Yanga, tukienda linaitia dosari, na hata hii kwa viongozi haipendezi, kwa sababu kwa mzee Mkuchika ni mtu pia mwenye busara zake na amejitengea heshima yake kama kiongozi mzoefu kuanzia ngazi za wilaya huko tunajua mpaka amekuwa waziri kwenye serikali nyingi hapa katikati. Kwa hiyo si busara wakati fulani kujiingiza kwenye vitu ambavyo katika hali ya kawaida vinaonekana kabisa kuna maswali ya utata ni mengi kuliko maswali ambayo yanaweza kurahisisha kitu. Swala la Manji kwa ndani ya Yanga limekuwa la sijui unawezaje, yani limefumbwa fumbwa mno, yani liko hivi liko hivi, linaonyesha kabisa hapa hakuna mstari ambao umenyooka. Na ndio tabu ambayo Yanga wanapata nayo.
Kwa hiyo alafu pia lina kama maslahi na watu fulani fulani tu hivi. Kwa hiyo sio vizuri wakati fulani vitu kama hivyo ukahusishwa navyo katika serikali hii ambayo wewe umesema kidogo imejipambanua na inaeleweka kwamba kila kitu chake kimenyooka. Kwa hiyo sio vizuri sana ukajiingiza katika hii. Na kila mwisho vile tunasisitiza tu. Hii ndio usalama wa Yanga, wapate viongozi waendelee. Timu ina matatizo mengi, kila mtu anajua hapa. Wenzao upande wa pili kule wametulia, wanaongoza mambo yao yanakwenda. Na kila mtu angependa Tanzania mpira uchezwe basi uwanjani, watu taratibu ziende. Huwezi kusema sasa hivi unashindana na timu nyingine wakati mambo yenu yani ya kuchaguana tu hayaeleweki yalivyo. Yani anaendeshwa ovyo ovyo, afu hii ni timu kongwe. Haya basi, bahati mbaya ningeweza kusema labda anafanywa timu moja ya daraja la 4 huko sio wapi huko Mahmud. Lakini anafanywa na timu ambayo ina viongozi kama hao weledi wamo miongoni mwao. Wanashindwaje kufika mwisho wa swala kama hili? Lazima wafike mwisho, yani lazima mahali tufike tuanze hivi. Sasa hivi ndio vitu ambavyo vimefanya soka ya Tanzania. Kila siku mambo tutazungumza hapa. Tunajadiliana. Hivi ndio baadhi ya vitu ambavyo havisaidii, vinaturudisha nyuma. Yaani hata kuchaguana tu kuna mizengo kibao. Kule kuendesha mpira mtauendeshaje? Kama kutafuta uongozi ni mavurugu, mechi haionekani. Huyu katiba ni ile ile, lakini mtu anaitafsiri vingine. Katiba hiyo hiyo, lakini kuna watu wanaitafsiri tofauti. Watu wote wanaona hichi ni cheupe kama shati lako ulovaa, lakini kuna watu wanasema hiyo nyeusi.
Asante sana Bwana Mgaa Kingoba. Anwari Mkama, tumesikia maelezo ya mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi Bwana Mchungahela.
Naam.
Anasema Manji amepoteza sifa kwa sababu aliandika barua ya kujiuzulu katika mkutano wa mwezi Juni.
Naam.
Lakini baadaye mwezi Julai hapa TFF hawa hawa walimuondoa Clement Sanga kwenye bodi ya ligi wakisema kwamba wamepata barua kutoka Yanga kwamba wamemrudisha Manji kwenye nafasi ya uwenyekiti. Mkanganyiko mwingine huu, TFF waliomvua madaraka ya uongozi wa bodi ya ligi makamu mwenye kaimu mwenyekiti wa Yanga wakisema kwamba amepoteza nafasi za ukaimu mwenyekiti kwa sababu mwenyekiti wake amerudi madarakani. Ndo hao leo wanasema Manji si mwenyekiti kwa sababu alishaandika barua ya kujiuzulu na kuhudhuria vikao kama ilivyoelezwa. Hili likoje kwako wewe msomi wa chuo kikuu Bwana Anwari Mkama?
Ni mkanganyiko. Ni neno zuri tu kusema ni mkanganyiko na kinawachoacha watu kwenye hali ya kizungumkuti, kwa sababu ukiangalia kwamba hawa hawa TFF hii anakuja mchunga hela anaongea hiki, lakini pia TFF hiyo anakuambia tunamuondoa huyu tunamweka kwa sababu tunamtambua bado Manji ni mwenyekiti. Ni kitu ambacho bado kumekuwepo na hakuna coordination, hakuna muunganiko katika hizi nani zetu. Na hili swala pia limekuwa likiwavuruga sana watu. Kuna interest, amezungumza hapa King kwamba kuna maslahi katika hili swala, na yani lipo wazi wala halifichiki kabisa kwamba huyu analifikiria hivi na yule analifikiria hivi. Unajua kuna wakati hatuheshimu. Yani King amezungumza vizuri na kusema kweli maelezo yake, koti aliyovaa leo ameatendea haki yale maelezo yake, suti aliyovaa. Kwa sababu ukiangalia katiba inaonyesha kabisa, sheria zinasema hivi. Kwa nini watu wanazipindua kwamba huyu hayupo, hajashiriki muda fulani, miezi 12 kama kiongozi hayupo madarakani, ina maana amejiuzulu. Katiba ya Yanga inasema hivyo. Akiomndika barua mwenyewe amejiondoa mwenyewe, kama amejiuzulu. Katiba inasema hivyo, ibara nimesahau, ibara ya 20 na kitu ile, 28 ile ya Yanga inasema hivyo. Sasa inakuwaje tunapindua pindua? TFF inakuwaje inajichanganya changanya wakati kamati hizo zipo? Kitu kingine ambacho mimi nachoweza kusema ni kwamba naomba uniruhusu kuongea la mheshimiwa Mkuchika. Hebu tujaribu kuvaa viatu vyake. Yaani tujaribu kuvaa viatu vya Mkuchika. Bin Zuberi jaribu kuvaa vyake, King pamoja na Sheikh Rama pale. Ukiangalia Mkuchika alikuwa hana namna. Mkuchika pale hakwenda kuongea kama waziri. Mkuchika ameenda kuongea pale kama mtu wa Yanga. Na uwezi kujua huko nyuma kuna upepo gani huko. Na pengine tungemvuta pembeni, tungefanya exclusive. Sisi waandishi tunaita exclusive, yani mahojiano pembeni peke yake, angekuja na maelezo tofauti na yale aliongea pale kwenye na waandishi wa habari. Kwa sababu hakuenda pale kama Mkuchika kama waziri, alienda pale kama Yanga na ametumwa na watu na wenye timu. Na historia hii timu tunaifahamu jamani, hatuna haja kuongea. Hii timu tunaifahamu inapokuja kwenye siasa za mpira, ni shughuli hii timu ya wananchi. Kwa hiyo mheshimiwa, kusema kweli mimi nadhani naona kama alikuwa na jinsi. Na hata nilikuwa naangalia body language yake anapoongea, ukiangalia zile clip unaona kabisa kwamba kuna tatizo. Kwa hiyo kusema kweli, mchunga hela mwenyekiti ameongea vizuri sana kwamba lazima tufuate taratibu, na watu wanachama wa Yanga, wapenzi wa Yanga lazima wafahamu taratibu zifuatwe. Kama huyu mtu atashinda hata kwa 100%, lakini taratibu zifuatwe na ziheshimiwe.
Asante sana Mgaa Kingoba.
Naam.
Kumekuwa kuna dhana imani kwamba ile kutokuibuka kwa Manji, kigumizi cha Manji, wanasema kwamba Eti labda sijui kuna watu wenye mamlaka wamtaki, labda kuna hayo yanazungumzwa kwamba hatakiwi, kwamba Yanga anamtaka lakini hatakiwi.
Ndio.
Na nadhani wewe unanielewa, ni kweli hatakiwi ama kuna dalili za hatakiwi au kuna nini haswa kina?
Kwa nini asitakiwe Mahmudu? Hilo mimi si naliona kama unavyosema, yani dhana ni dhana tu. Kwa nini hatakiwe? Ana tatizo gani? Si raia wa Tanzania. Ana haki ya kupiga kura na kupigiwa kura, kugombea nafasi yote ya uongozi, mradi anakidhi taratibu za kisheria. Kwa kama anakidhi hizo, mimi sioni shida yake iko wapi.
Siku mbili baadaye, wakati hili limevuma, kigogo mmoja mfanyabiashara mkubwa sana Rostam Aziz akaonekana akiwa Ikulu mjini Dar es Salaam na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mashabiki wangu akashangilia sana. Ilikuwa na maana gani ile?
Kwa shangilia sijui, lakini mimi ninachojua alisema mwenyewe, aliulizwa na Mheshimiwa Rais pale kwamba vipi bwana, akasema mimi bwana Jangwani kule. Kwa hiyo labda aliposema Jangwani kule, labda ndio Yanga wakashangilia wakaona kwa sababu Jangwani ndio hivyo, wanahitaji mtu mwekezaji mwenye nguvu.
Asante sana Ramadhani Mbwaduke. Na hawa waliofungiwa hawa Bakili Makele na Boaz Kupulika. Naona picha kama ya Waziri Mkuchika. Mkuchika alikuwa anawakilisha maamuzi ama anasoma barua ilo, anasoma barua ile aliyopokea kama mwenyekiti wa baraza la wadhamini, na mabwana wawili walikuwa wanakwenda kuwasilisha maazimio ya kikao cha matawi kama viongozi wa matawi. Kwa walikwenda wakazungumza kwa niaba ya matawi, lakini wanafungiwa hawa. Imekaje hii nayo katika taratibu zenu huko za mizengwe mizengwe?
Na yaliyo mambo yalijifunga jifunga hivi. Lakini kiufupi ni kwamba uzuri wa zile kamati ni za wanasheria zaidi, na hakuna maamuzi wanayoyatoa bila kufanya rejea kwenye sheria. Wale kina Makele walivyofungiwa wamefanya rejea na wameonyesha makosa yao ni yapi kwa kulinganisha katiba ya Yanga, kulinganisha na TFF na jinsi ilivyo. Mkuchika ameenda pale na evidence, ana barua. Sasa labda uhakika wa hiyo barua na nini, hiyo masuala mengine, lakini ana barua na yeye ni kama mwenyekiti wa bodi. Kama kuna lingine la ziada wakionekana wamefanya makosa, basi bila shaka mchakato mwingine utakuwa unafanyika.
Samahani naba, taratibu ni zile zile. Hawa wamefungiwa kwa sababu inaonekana kwamba baada ya kukaa kikao cha matawi hawakupaswa kwenda kuzungumza vyombo vya habari, bali yale yaliyofikia kwenye matawi wangeyapeleka TFF. Na Mkuchika hali kadhalika, baada ya kupata ile barua, mzee Mkuchika, samahani simkate jina, mzee wangu Captain mstaafu George Huruma Mkuchika, baada ya kupata barua ya mwenyekiti mwenyekiti tata, alipaswa kuipeleka TFF na si kuwaita waandishi wa habari kuwaambia.
Yeah.
Wanasema huu ndo mgongano wa kimaslahi wa shughuli za klabu na TFF.
Yes. Yes.
Naona makosa yanayofanana, ama tuseme ule msumeno wa TFF kuna sehemu haufanyi kazi vizuri ipasavyo.
Unachagua. Ilivyo ni kwamba kama sheria ni msumeno, inakata huku na huku. Kwa vyovyote, kwa sababu wale mpaka wanatoa maamuzi yale, maana kulikuwa na mchakato wa kesi umeendelea.
Kuna sehemu ukati ule
Sio kwamba unapofika pale kwa sababu kuna mtu kafanya jambo jana, basi wanavyotoa maamuzi yao wanatoa na ile ya jana. Pengine huwezi jua mimi na wewe.
Tuendako naye ataitwa.
Pengine kuna mchakato, kwa sababu ile barua yenyewe nayo ina utata mwingi, kwa sababu tangu iandikwe mwezi August haijawahi kusikika popote, imetulia mpaka matatizo sasa yamekuwa tense.
Naisubiri sana, naisubiri sana tarehe 1
Sasa ndio inasemwa hivyo tena, basi inasema atarudi tarehe 15 ikiwa ni siku mbili baada ya uchaguzi.
baada ya uchaguzi
Yaani ndo kama alivyosema Mgaya, option ambayo ina maswali mengi kuliko shortcut za majibu, wakati jambo lenyewe linaonekana rahisi sana.
kuliko majibu. Pamoja na yote, Abdul, kama mchakato wa uchaguzi unaendelea na siku za kuongeza fomu zimeongezwa, tarajie nini kwenye hili?
Naam. Mimi nadhani ambacho nachokiona ni kwamba watu watajitokeza wenye mapenzi na Yanga. Yanga ni timu kubwa, Yanga ni timu ambayo inapendwa na watu wengi, wasomi, watu wenye fedha, watu wa kawaida wenye uchungu na timu. Kwa hiyo ni tutarajie wengi watajitokeza, na mimi naamini kuna wengi ambao washa kuiongoza Yanga watajitokeza kuchukua fomu. Lakini naamini pia katika mioyo yao wengine wana hofu kwamba sasa tunaenda kuchukua fomu katika mazingira ambayo tayari tunaona kama kuna mtu ameshashinda. Unaona, ukiangalia hata mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya TFF anaona ameshaanza kutoa hata alert. Pengine kama mimi ningekuwa mtu wake wa kumshauri kuongea nisingemwambia aongee vile. Angesema tu bwana huyu bwana anatakiwa kuchukua achukue, lakini unajua inatia hofu kuona kwamba sasa kama tunaenda kuchukua fomu wakati kama kuna kiongozi tayari yupo. Lakini cha muhimu ni ya kwamba lazima wanayanga wajue timu yao haiwezi ikafika mbali kwa mtu mmoja. Lazima wajue kwamba ni timu nzima.
Sasa usifikiri kwamba nitamchagua mwenye Bin Zuberi ndio kwamba ataleta kila kitu pale. Haiwezekani. Kwa sababu tayari hata sisi pengine na hata sisi waandishi wa habari lazima tujifikirie kwamba kuna baadhi ya magazeti yanatoka anasema kwamba huyu mtu atakuja na bilioni 1.5, sio nani atakuja. Tunawapotosha watu. Mpira siku hizi haupo hivyo. Na pengine sheria za FIFA watu wengine hawazijui. Sheria za FIFA zinataka fedha zinazotengenezwa na timu ndizo ambazo ziendeleze mambo ya timu, si za mtu binafsi. Kwa hiyo lazima watu tueleweshe kusema kweli, wasifikiri ni mtu mmoja, tunataka ni mtu mwenye mawazo, mwenye maono, a vision kwamba timu itafika wapi baada ya muda fulani itatengeneza kiasi fulani, lakini si mtu mmoja kwamba ataweka akiondoka tunaporomoka kama mshumaa unavyoyeyuka.
Mgaya,
Naam.
watu wamechukua fomu kwenye nafasi za ujumbe, mpaka rafiki yangu Islam Boban amechukua fomu pale, na watu walikuwa na, kuna watu wanataka wakamchukulia Abdalla bin Kleb fomu sijui ya makamu mwenyekiti sijui nini, watu wana watu wao, lakini kwenye nafasi ya mwenyekiti watu wanachungulia hivi. Mpaka sasa mtu ambaye amechukua kujiamini kabisa ni Dr. Jonas Tiboroha, katibu wa zamani wa klabu ya Yanga. Yono Kevela amechungulia, amechukua fomu ya mwenyekiti, kachukua na makamu mwenyekiti.
Wako wawili na mwingine nani?
Hebu niambie hii nafasi ya mwenyekiti
Na kama alivyosema ndugu yangu hapo Anwari, of course kuongoza Yanga nayo inahitaji ujasiri. Ni klabu ambayo kwa inapita kwenye kipindi kigumu, lakini pia lazima utatumia muda wako mwingi pale, utatumia muda wako mwingi na uwekezaji.
na Mbaraka nasikia amechukua Gangula, amechukua fomu ya mwenyekiti Mbaraka.
Na wanatajwa hapo, nimeona leo hata kwenye baadhi ya vyombo vyetu vya habari asubuhi hii. Kwa hiyo
Rafiki yangu Gulam.
bado kwa hiyo ni watu ambao kama wasema wapo watu wengi wanaweza kujitokeza. Kwa hiyo ndio maana umeona hata hiyo staili Kevela akachukua hii na hii kama anapima upepo siku ya kurudisha anaweza akarudi na moja pale, nyingine of course ataiweka. Kwa hiyo ni nafasi ambayo kuiongoza Yanga unahitaji ujasiri kama alivyosema, inahitaji ujiamini na uwe tayari kwa sababu imepita katika mambo. Kwa hiyo kama ulivyosema Tiboroha amejipima, inawezekana yeye ameona kwamba kwa uwezo wake anao nafasi ya kushawishi wana Yanga wakamchagua kuongoza kwa sababu ya 1 2 3 ambazo yeye anaziona na yeye ana maono yake anataka kwenda kuyafanya pale. Kwa hiyo hata hawa ambao hawajachukua au wanataka kuchukua lazima wajue hilo kwamba lazima wawe na maono ambayo wanaweza kabisa wakaibadili Yanga itoke hapa ilipo kwenda safari nyingine. Ndio kubwa hilo.
Rama, haya yote yakiendelea, klabu inapitia kwenye kipindi kigumu sana kifedha. Inazungumzwa habari ambazo hazijathibitishwa kwamba wachezaji wana mvua nne hawajapata, miamala haijasoma kwenye akaunti zao. Na haya yakiendelea, unadhani yanaweka klabu katika wakati gani? Kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi ambao uchaguzi tayari umeambatana na malumbano malumbano. Yani fikra sasa si uchaguzi, fikra zipo kwenye hayo malumbano zaidi. Aina gani ya kipindi Yanga inapitia kwa pande zote?
Kiufupi iko wazi kabisa Yanga wako katika kipindi kigumu na wachezaji wako katika kipindi kigumu. Ila bahati tu alionayo kocha Mwinyi Zahera, kwa mujibu wa ripoti mbalimbali zinavyosema, anajitahidi kuhamasisha wazingatie kusimamia weledi wao, kwa sababu pamoja na njaa kali iliyopo pengine, lakini mwisho wa siku wao ni wachezaji na wana maisha baada ya hicho kipindi kigumu, kwa maslahi ya timu yao, lakini pia kwa wao wenyewe binafsi, kwa sababu soka kwa matatizo yako ukianza kuyaonyesha uwanjani pale unajiondolea fursa, kwa sababu Samatta leo hii asingekuwa Genk Ubelgiji kama asinge prove uwanjani. Kacheza pale, kaonekana TP Mazembe, leo hii yupo huko. Kwa hiyo hata kina Feitoto, kina Yondani, unaona wanang'ara pale, wanachukuliwa Stars, kina nini, mwisho wa siku huwezi jua mara AFCON mara kapata timu kubwa.
Lakini hata Samatta unayemsema kuna kipindi aligoma kucheza Simba sababu za kimaslahi.
Kwa hiyo ile sasa maslahi pale ilikuwa sio matatizo ya klabu, isipokuwa mizengwe ndani, kwa sababu unaahidiwa moja upewi moja. Sasa yeye mtoto wa mjini na hawezi kukubali kupigwa, akasema mimi sichezi bila kunipa korola yangu.
Kama kuna mtu alipigwa, alikwenda kuonyesha kiwanja hicho hapo.
Baada ya nusu msimu, yes.
Nani alikuwa yule?
Si umesikia hapa unasimulia?
Sio Musa.
Alikwenda Saidi Maulidi.
Saidi Maulidi.
Alikwenda akaonyesha, ilikuwaje?
Kiwanja bana ndio usajili wako kiwanja hiki hapa.
Kiwanja hicho hapa, kila kitu safi.
Kaandikisha.
Kumbe hewa.
Hata Samatta mtoto wa mjini, mtoto wa Mbagala, Kibangulio wewe utampiga vipi? Huwezi kumpiga. Da nzima anaijua vizuri kakulia hapa. Kwa hiyo
Sawa. Anwar, umemsikia Rama anavyosema kwamba Zahera mvumilivu, lakini hata Lwandamina alivumilia sana.
Yeah.
Uoni naye Zahera historia itajirudia?
Kama haya hayataisha.
Ni kweli.
Ni kweli kwa sababu Yanga wana bahati ya kupata makocha kutoka kwanza eneo la huku mashariki na kusini. Yaani wanajua ya maisha ya kimaskini. Utamlaza leo hapa, unamkumbuka alikuja Saint Fit hapa. Alikatoa siri zote za nje. Sasa
Mzungu wa nne.
kwa hiyo Yanga wana bahati hiyo. Wapo katika kipindi kigumu, lakini wana bahati ya kupata makocha ambao wanazoea maisha. Yaani wanajua tunaishi maisha nao pamoja.
Timu inafanya vizuri.
Lakini kila kitu bwana kina mwisho wake. Yaani utarukaruka lakini na mwisho wake.
Sawa, nashukuru sana ndugu yangu Anuari Mkama kwa kurudia tena kuwatambulisha watu niliokuwa nao, maana huwa nakumbuka kila siku rafiki yangu mzazi Ken Mwaisabula anaambia nitambulishia hao watu bwana, ananikumbusha, ananipa miongozo ya uendeshaji wa vipindi. Si anajua mimi toka magazeti kwa mambo kidogo hayajua anauza. Nilikuwa na Anuari Mkama kutoka Mlimani Television, kijana amevaa shati lake la rangi sijui kama ya zambarau, amechanganya changanya kama alivyosema.
Changanya changanya kidogo rangi, changanya, inabadilika.
Kutoka Mlimani Television Anuari Mkama. Katikati nilikuwa na Mgaa Kingoba kutoka magazeti ya serikali ambao nayazungumzia Daily News, Habari Leo na Sport Leo, na pale mwisho ama mwanzoni upande wa pili huku nilikuwa na Ramadhani Mbwaduke, yeye anatoka magazeti ya Chama cha Mapinduzi, chama tawala, mwenyekiti wao ni Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Uhuru, Mzalendo na Burudani.
Burudani.
Na hawa wana Sport Leo, Habari Leo, nyinyi la Kiingereza ndo hamna, eh?
Habari Leo.
Sawa. Vizuri sana. Katika awamu ya pili ya Sports AM namna hii tumepitia mijadala mbalimbali ya kimichezo tuliofanikiwa kujadili kwa siku hii ya leo. Tulipanga kuwa na kuungana na wenzetu kutoka Maseru, lakini imeshindikana. Bila shaka kwenye kipindi kijacho cha magazetini fursa hiyo itapatikana, ama kesho tutawapata katika Sports AM nyingine ya asubuhi. Mijadala mingi tumejadili leo hapa, na Mungu akijalia kesho tutamalizia mijadala mingine, kwa mfano kuhusu timu yetu ya Under 23, ushiriki wake kwenye michuano hii ya kuwania tiketi ya AFCON ya Under 23 ambako baadaye unakwenda kushiriki kwenye Olympic. Lakini pia tutajadili kuhusu Mtibwa Sugar kutoka kuamua kucheza mechi zake Dar es Salaam badala ya Morogoro, tutaangalia hilo, na pia na Azam Football Club na mambo mawili ambayo tutatazama kuhusu Obrey Chirwa, namna alivyoclick, anaanza mechi ya kwanza anafunga, lakini kubwa ni kubadilisha maamuzi ya kutumia uwanja wake wa nyumbani kwenye mechi pia dhidi ya vigogo Simba na Yanga na kuamua ije Dar es Salaam. Tutatazama haya na mengineyo, ikiwemo pia swala kubwa ni la timu ya taifa. Kesho ndio siku yenyewe, wanasema watu D-Day. Kufikia hapa, Mahmud Zuberi niseme sina la ziada kutoka katika meza ya Sports AM. Nikukumbushe tu katika awamu ya kwanza nilikuwa na beki Abdallah Waswa na baadaye nikaungana na jopo la wachambuzi wangu, na hapa sasa nakuaga namna hii. Tukutane kesho saa 1:30 asubuhi hapa hapa katika meza ya Sports AM.